Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai ndugu zangu mumeamka vizuri. Jana Alhamis bana nilitumia DM nyingi sana mpaka leo alfajiri ya Ijumaa. Manake watu mpaka saa 9 za alfajiri, saa 8 wanatuma ujumbe. Wananiambia Siafu iftar, Siafu ndo vipi Diamond, Siafu Zuchu ndo nani, Siafu vipi ule shehe. Maneno mengi mnaniambia mtandaoni. Binafsi yangu jambo la Zuchu na Diamond au jambo lolote ambalo linamhusu Diamond, mimi binafsi yangu nimesema sitaki kupoteza energy yangu eti nikamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapo nilipowajadili pametosha. Alikufa mwanamke mmoja anaitwa Haitham Kim. Haitham Kim, wakati nalizungumzia swala lake nikaja nikalipachika na jambo la Diamond na Zuchu kuhusu kukaa pamoja, wanazini, hawawani, wanachezeana. Na kilichonifanya niseme sana kwamba ule Zuchu kidogo namuona ni Mzanzibari. Na kwa vile lengo letu sio kudhalilisha wala kumwaibisha mtu, lengo letu manake ni kutuma ujumbe upate, ujifunze na uache ujinga unaofanya. Ndio lengo langu mimi Siafu. Oh, tumia lugha nyepesi. Je, we lugha nyepesi unazo? Tumia wewe lugha nyepesi, tumia wewe mtandaoni. Wewe si unaona mabaya yanafanyika, hujibu chochote? Wewe si unaona watu wanafanya machafu, mbona husemi? Wewe si una sauti ya upole? Tumia sauti ya upole. Wanatuma comment, siwajibu kwa sababu unaona wanajisima data. Aya basi, kwani mashehe wapole si wapo? Aya je, au mashehe wapole wamefika wapi baada ya kuonesha upole? Wamefika wapi? Watu bado wanaendelea kufanya ujinga. Aya sasa, naomba nilizungumze jambo la iftari ya Wasafi. Mimi binafsi yangu Diamond afanye jambo lolote, hata liwe zuri, naliangalia tu, silisifu wala silifanye chochote. Na hata ikitokezea leo kajenga msikiti, sasa ni msifu kwa jambo gani? Na kati hana malipo yote, analipwa nini? Ana malipo gani? Kutwa kuchwa yuko na makamari, kutwa kuchwa yuko na mashoo, watu wanalewa wanapigana huko, kutwa kuchwa yeye mwenyewe anakaa na mwanamke hajamuoa, anafanya neema tena, Muislamu yule mwanamke anatangaza biashara za haramu, ye mwenyewe shetani yule. Sisi sote tunafahamu kwamba Diamond shetani. Mimi Diamond binafsi yangu sijaona kwamba amefuturisha. Diamond hajafutarisha Diamond. Kama kweli Diamond angefutarisha, angetafuta vituo vya watoto mayatima. Ile futarisho yake tungewaona wengi wasiojiweza, na badala yake futarisho yake tumeona wengi matapeli wenziwe na mashetani wenzake. Amefutarisha mashetani wenziwe, amewalisha chakula cha usiku, na ndio maana wala sijataka kulizungumzia. Katengeza show, atangaze sabuni zake mpya, ndio lengo na ndio nia yake kubwa. Hana nia ya kuwafutarisha watu, alikuwa na nia kutangaza biashara zake, na akawaalika matajiri wenziwe, kina shehe mkuu wa mkoa, kina Mufti Zuberi sijui wa wapi, kina Manara sijui kina Mwijaku sijui kina nani nani, yani wale watu wenye pesa pesa wote ndo kawaweka. Sasa hiyo iftari aina gani? Wamekula nini zaidi ya kuchezea vyakula na kuvitupa tu? Hivi ile tena ingeenda kwa watu, angeenda kwa wamama, asingepika chakula, angesema Diamond ana utaratibu wa kugawa vyakula vibichi, mchele angenunua. Kuna jamaa mmoja anaitwa Chief Goodlove, aliwagaia watu michele, akawachukua mayatima akawapeleka Mlimani City. Basi hata hapo pia akafanya jema, akafanya jambo jema kwa wale watoto. Watoto hawana wazazi, kidogo wameridhika na wamefurahi, na kwa hapa duniani katengeneza maisha na ametengeneza baraka. Sasa wewe unasema unafutarisha watu, halafu umealika matajiri watupu. Mwamposa anaftari nini? Nimemwona Mwamposa. Mwamposa anaftari kitu gani katika futarisho ya Diamond? Mwamposa kafiri mmoja yule, ana maisha yake mazuri, kaja kuftari nini? Na anafunga funga gani ya kwamba wewe wafutarishe? Na kama ulikuwa na mpango wa kuwalisha makafiri, si ulikuwa useme tu kwamba mimi nina hafla ya makafiri kwa kuwalisha, kazi kwisha. Makafiri hawafutari, wanaofutari ni sisi Waislamu. Sasa pale kuna futari gani pale? Kuna wengine hata hawafungi pale, na guarantee kuna mastaa kibao wameenda hawafungi pale. Umwalisha nini? Umwafutarisha nini? Diamond amewaita mashetani wenziwe, kaftari nao ukala nao chakula cha usiku. Baada ya hapo akatangaza biashara zake, halas tumemaliza. Hivi shehe mkuu wa Dar es Salaam, nikuulize swali shekhe wangu, yaumul qiyama utakuwa una dhima kubwa, na wewe ndio kiongozi na unajua ya kwamba wewe unabeba dhamana zote za Waislamu. Hivi Shehe Walidi, haujui Diamond ya kwamba anakaa na Zuchu hajamuoa mpaka leo? Unakwenda unashangilia na eti pengine uliomba dua, maana mimi sijaangalia uopofu, na pengine uliomba dua ya kufungua na kufungia. Ogope Allah, shehe mkuu wa mkoa, maisha ni mafupi haya. Kama ingelikuwa utajiri dili, angetajirika mtume ambaye mtume huyu aliambiwa Aliletewa mabonde ya dhahabu akayawacha yote. Muogope Allah Sheikh, una dhamana na una jukumu kubwa. Diamond upo naye muda wote, wewe unaweza kumwita ofisini kwako ukampa dawa. Ushamwita Diamond wewe Sheikh mkuu wa mkoa? Ulimwita Mufti? Mliwaita hawa watu? Sheikh Walidi, ulifurahia chakula mlicholishwa, matajiri watupu na maskini wengine hawapo. Diamond hakufutarisha watu bana. Diamond aliwalisha watu chakula ili atangaze sabuni. Halas, tumemaliza. Manara na umaskini gani wa kufutarishwa? Haya, huyu Mwijaku naye chawa ambaye anadhalilika ili apate pesa, anayo pesa. Wasanii nani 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 wako maskini wengi. Diamond ulikuwa ndo uwalishe, ijapokuwa pesa zako za haramu, mbovu, chafu, music, kutangaza pombe, kutangaza kamari na mambo mengine yote uchafu unayajua wewe. Alafu eti unakaa na mwanamke Zuchu, alafu eti Zuchu naye ndo kaja na mango yake pale kaja kufutari. Anafutari nini? Akimaliza hapo anarudi katika sanaa, anakaa uchi, anafanya mambo ya kipumbavu. Nini anafanya? Na mashehe wenu ndo amekaa mnacheka nao, sijui hawayaoni mnayoyafanya, wanayaona vizuri, lakini njaa zinawachanganya. Mimi nimalize hapa. Ukiwa unaona mie natukana, tengeneza clip wewe ya upole uzungumze. Watu wanachafua dini, watu wanafanya ujinga, nyie mmekaa kimya. Tulieni, dozi inakuja taratibu.